Kuelekea fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 nchini Tanzania mwaka 2019, mtaalamu wa viwanja kutoka shirikisho la soka Ulaya UEFA Andy Cole ametumwa na CAF kukagua ubora wa sehemu za kuchezea katika viwanja vitakavyotumika kwenye mashindano na vile vya mazoezi. Andy Cole amekagua uwanja wa Taifa na Azam Complex Chamazi na kutoa tathmini yake, na hapo kesho atakagua viwanja vya mazoezi. Huyo hapa Timzo Kalugira.
Ziara ya Andrew Cole ilianzia katika uwanja wa Taifa ambapo kikubwa zaidi kilichomleta ni kuangalia eneo tu la kuchezea, nikimaanisha pichi, ambapo aliambatana na wakaguzi kutoka katika shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pamoja na meneja wa uwanja huu. Na kikubwa alichoweza kukiangalia ilikuwa ni ubora wa nyasi, umwagiliaji wa maji, eneo la kupiga penalti pamoja na maeneo ya magolini, kuangalia je, mchezaji anavyokuwa hapa anastahili kile kiwanja, anaweza kutani na mpira na mwili ukaruhusu. Baada ya kukagua sehemu ya kuchezea ya uwanja wa Taifa ambapo ndipo utatumika kwenye mechi za fainali za mwakani za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 pamoja na michezo mingine ya makundi, mtaalamu huyo kutoka shirikisho la soka barani Ulaya Andrew Cole amebainisha mapungufu ya sehemu ya kuchezea pamoja na miundombinu ya kupitisha maji, ambapo ametoa maagizo ya nini kifanyike ili kuweka uwanja huo kwenye ubora unaotakiwa.
I look for the slip. So we're there, 30 foot-pounds, 40 newton meters, and you can see it slipping around, slipping, slipping. But I've still not destroyed the surface. I look for the slip. So we're there, 30 foot-pounds.
Andrew Cole akiambatana na mratibu wa mashindano hayo ya AFCON 2019 wa Tanzania Leslie Liundi akahamia uwanja wa Azam Complex Chamazi ambapo amefanya ukaguzi wa ubora wa sehemu ya kuchezea na kuweka wazi mapungufu ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi.
Yeah. Unacheza wacheza tu hapa. Ili una wachezaji wazuri ni lazima uwe na kiwanja bora.
And for me, it's good the players will be confident to turn and twist, and the studs will go into the rubber. Again, if you don't have enough rubber, the studs won't get in. So, good.
Jamani, mmeelewana vizuri? Mmeelewa vizuri eh? Kwamba kwanza hii ni mashine ya compact kwa ajili ya compact eh? Kwamba ugumu wa kiwanja. Ugumu wa kiwanja huu unaweza kuwa unatofautiana kutokana na maeneo. Pilika pilika iliyokuwepo hapa golini, iliyokuwepo katikati na iliyoko kule iko tofauti. Lakini vile vile ni jukumu letu sisi kuona kwamba imetengenezwa, lazima tui maintain. Ku maintain kwake ni raba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.